Ama pale mahali alipokuwa anaona sio vile mambo yalikuwa yanaendelea. Wakati alipokuwa na raha alikuwa anakuona wewe hufai, lakini mambo yanabadilika. Hii dunia mambo yanabadilika, sio vile unavyofikiria, sio vile unavyowazamia mwenzako, sio vile unavyomsema mwenzako, sio vile unavyomwazia mwenzako, sio vile unavyomuumiza mwenzako. Hii mbingu ikifunguka itatoka na majibu yako. Hii mbingu ikifunguka utalipa hapa hapa, hautalipa mbinguni. Utaanza hapa hapa, utaanza kutolewa hesabu, hesabu itajulikana hapa hapa, yatajulikana hapa hapa, yatajulikana hapa hapa, yatajulikana hapa hapa. Amen.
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 Yes. Si wao wakikuona wanakusalimia na kukuchekea. Iko siku wataona hiyo salamu ni chungu. Watakuchukia mpaka watamani kukuroga na hawatakuweza. Akiona imefika wakati mpaka anakwenda kwa mganga, ujue sasa ndo ameisha kabisa. Maana hata wale watu waliokuwa wanawategemea pia nao wameishiwa. Sasa anaona ile kwa mganga, kumbe huko nako ndo anaenda kujimaliza kabisa. Haleluya. Hebu endelea.
Amen. Wala usifadhaike, maana utaibishwa.
Yes.
Kwa kuwa utaisahau aibu ya ujana wako, pia mashutumu ya ujana wako hutayakumbuka tena.
Unajua wakati ulipokuwa kijana ulikuwa unakuwa wewe ni malaya, wewe mvutaji bangi, wewe haufai, utaongozaje huduma na hujaoa? Wewe ngoja. Haleluya. Unajua kuna watu wanakuhesabia kwamba shughuli alikuwa msharati tu, kwa nafikiri mtu anaacha hivi hivi, kwa sababu wewe hujakombolewa vile mwenzako amekombolewa. Unajua kuna watu ukikutana nao watakukumbusha, hata ukiwaambia umeokoka hawajui kama umeokoka. Wanasema yaani pia wewe unahubiri, yaani wanakudharau bana, yaani pia yaani huyo kwanza wewe hawaoni kilichoko ndani yako, yaani hivi wewe unahubiri. Ai, yaani hata wewe pia nao una huduma. Hata mimi nikikupata kanisani unachoma unachoma, sasa anasema huyu anachoma nini? Bana, nakumbuka dhambi za ujana wako.
Amen.
Kumbe Mungu wako amesafisha hiyo nia. Amekuweka kuwa chombo teule.
Amen.
Chombo kilichodharauliwa sasa kimekuwa chombo cha kuheshimika. Haleluya. Ninasema tena, waliokudharau waje kukuheshimu.
Yes.
Na kuwekea hiyo roho, waliokudharau, waliokusema, nakwambia tena, nilihubiri siku nyingine, nakwambia Mungu akubariki, uwawekee kisima cha maji ya bure, wakuje wateke hapo kwa nyumba yako, waje wakuheshimu hapa, waje wakuheshimu hapa, waje wakuheshimu hapa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu wanakukumbusha kwa dhambi za ujana wako kwa sababu ya ulimi zao mbaya, kwa sababu ya mawazo yao mabaya.
Amen.
Haya, hebu endelea. Endelea.
Amen. Kwa sababu muumba wako ni mume wako. Bwana wa Amen.
Sasa hivi mambo yamebadilika. Wakati ule nilikuwa sijaolewa, maana Yesu nilikuwa sijamuita Bwana.
Yes.
Haleluya. Wewe umesikia vizuri ile neno? Imesemaje? Kwa sababu muumba wako amekuwa mume. Kuna mwanaume hapa. Wewe si mume wa wanaume, lakini Yesu ni mume wa waume. Haleluya. Yesu ni mume wa waume. Yesu ni mume wa waume. Yesu ni mume wa waume. Haleluya. Amen. Ya kule nyuma, lakini haujui mimi nimeongea na bwanangu, nikamwomba msamaha. Wewe wacha kuuliza wewe. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Nasema hivi, Wakati umeolewa umeokoka. Wakati ulikuwa hujaokoka unatembea na sheria zako, unatembea na amri zako, lakini saa hizi nimepata mume, nikamwomba msamaha, Mungu anisamehe. Na nitaka hapo katikati tutapauzana, bwana wangu, endelea kunisamehe maana ninakupenda kuliko vyote.
Amen.
Haleluya. Wewe kama hutapata mume, mimi nimepata mume. Mimi nimepata bwana. Nimefunga ndoa na yeye. Haleluya. Natembea na yeye. Natembea kwa sheria zake. Haleluya. Amen. Juzi nilikwambia ninazaa twins. Sasa nimekuwa na watoto wa kiroho kwa sababu nimepata mume. Ananitia mimba nazaa. Nakuta kama pesa najua kuhubiri nishazaa. Tena mimba yangu si lazima iende miezi 9. Inaenda na wakati Mungu akisema wewe zaa. Mimi nimeolewa. Nafuata sheria za Mungu. Haleluya. Wewe unataka nifuate sheria zako na mimi ninafuata sheria za mume wangu. Sasa mtu asikuongoze vile yeye anataka. Nenda vile Mungu anataka. Kosana na watu kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Kosana na watu kwa ajili ya maandiko. Kosana na watu kwa ajili ya Biblia. Kosana na wao kwa ajili ya Roho. Kosana na wao kwa ajili ya neno la Bwana. Asante mtoto wangu, barikiwa. Haleluya. Yes. Amen. Ati unabembeleza bwanako atakuacha. Utaachwa. Yai. Ati unabembeleza watu. Bwana wako amekwambia, hai kwa hii nyumba yangu sitaki ABCD. Na wewe unabeba tu takataka. Saa zingine mwambie alikuwa ametumwa.
Amen.
Nimeolewa mpaka watoto wanakuja kunibariki. Mimi nimeolewa. Wewe hujapata mwana. Ndio maana unapata sheria za wanadamu. Na wewe. Asante. Pastor. Hiyo nimeipokea. Katika. Wewe kasirika. Nuna. Mpaka ujue ulimi. Ukitoka damu tutakupatia kitambaa. Sikia. Mtu akiolewa, Bwana Yesu anafanya harusi na wewe. Haleluya. Tuliona Pastor Juma hapa. Yaani Yesu alienda harusini. Ile harusi ilikuwa ni John na Yesu. Sasa ile Yesu alikuwa anamuoa John. Aje amfundishe sheria. Aje akae na yeye. Amtongoze maneno matamu. Kwani kuna maneno matamu kuliko ya maandiko? Kuna maneno matamu kuliko hii? Hiyo maneno yako ni matamu ama ni ubatili? Huo moyo wako ni ubatili. Yaani hii leo kuna watu wanakereka. Leo kuna watu wanakereka. Ulidhani nitalala na njaa. Nabarikiwa na watoto wangu. Ninakwambia mwanangu, kosana na viruka njia, lakini neno la Bwana liwe ndani yako. Kosana na wanaokudhihaki, wakosana na wanao viburi, lakini neno la Mungu liwe ndani yako. Ona mpaka watoto wangu wameweka laini. Hiyo nyingine hiyo. Nimesema kosana na watu. Mungu akubariki uzidishiwe mwanangu. Mwanangu ubarikiwe sana. Chochote unachoomba Mungu akubariki. Wacha walio mwili yako wakuje kushangaa yale Mungu ataachilia ndani yako. Damu ya Yesu jamani. Utamu wa Injili. Wacha wakununie. Wacha kukasirikia. Lakini Mungu akupende. Akupeleke viwango Achilia ndani yako katika jina la Yesu. Wacha wakukasirikie, wacha wakuseme, lakini Mungu aendelee kubariki maisha yako. Wacha Mungu aendelee kuinua maisha yako, maadui zako wakazidi kushangaa kwa jina la Yesu. Nasema hivi, Mungu akubariki. Wacha wakukasirikie, wacha wakuseme, lakini Mungu afanye jambo juu ya maisha yako, juu ya maisha yako, juu ya maisha yako, ukainuliwe, ukabarikiwe kwa jina la Yesu. Mungu akubariki. Waliokuongelea, waliokuambia kinyume, wacha Mungu akakuinue katikati ya maadui. Wacha Mungu akasimame katikati ya maadui, akakubariki, akakufungua, akakuinua kwa jina la Yesu. Mungu akubariki, Mungu akuinue, Mungu akubariki, Mungu akuinue. Wanaokuongelea wakashindwe, Mungu akakuinue, Mungu akakuinue na kukuweka viwango vingine kwa jina la Yesu. Mungu akuinue, Mungu akubariki na kukuinua. Waliokusema wacha Bwana akabariki maisha yako, akabariki maisha yako na kukuinua na kukuweka viwango vingine kwa jina la Yesu. Nasema hivi, Mungu akakuinue. Waliokusema wakaaibike, waliokuinukia wakaaibike. Mungu akakubariki na kukuinua, kukuweka kiwango kingine, azidi kukuinua katikati ya maadui zako katika jina la Yesu. Mungu akakuinue mwanangu na ukabarikiwe, kila tamanio la moyo wako likatendeke. Waliokuongelea wacha wakuone. Mungu akakubariki na kukuinua. Waliokuongelea, waliokusema, waliokuroga wakashindwa. Mungu akakuweke viwango vingine na kubarikiwe uingiapo na utokapo. Mabaya. Inasema hivi, Mungu akawaibishe na Mungu wetu aliye hai akakuinua na kukuweka kiwango kingine, maisha yako, familia yako, lolote unaloomba ukabarikiwe, usipungukiwe, ukazidishiwe na baraka na amani katika jina la Yesu. Mungu akakuinue mwanangu, Mungu akakubariki mwanangu. Waliokuongelea, walioongelea familia yako, walioongelea maisha yako, wacha wakaaibike, wacha wakaaibike. Na huyu Yesu akakuinua, akuweke kiwango kingine, azidi kukubariki katika maisha yako. Uradi lolote unaloliomba ukafanikiwa kwa jina la Yesu. Nasema hivi, Mungu akakuinue na kukubariki na kukuweka kiwango kingine, waliokuweka kiwango kingine kwa jina la Yesu. Mungu akakuinua na kukubariki. Waliokuongea kinyume ya maisha yako wakashindwa, na waliokuongelea na kukusema vibaya, huyo Mungu akakuinua na kukuweka kiwango kingine kwa jina la Yesu. Nasema hivi, yoyote aliyekuambia kinyume akashindwa, aliyekuongelea akashindwa na kuaibika, na huyu Yesu akakuinua kiwango kingine katika jina la Yesu. Nasema hivi, yoyote aliyekuambia kinyume na akaongea kinyume juu ya maisha yako, ninasema hivi, ukainuliwe na kuwekwa kiwango kingine katika jina la Yesu Kristo. Ninasema hivi, yoyote aliyekwambia kinyume kwa maisha yako na waliokuongelea vibaya kwa maisha yako, Mungu akawaibisha na akakuinua wewe na kukuweka kiwango kingine katika jina la Yesu Kristo. Nasema hivi, nasema hivi, yoyote aliyekuinukia kwa midomo mibaya, kwa nia mbaya, aliyekuongelea mabaya, wacha huyo Mungu akakupigania na kukutetea na kukufungua, akaaibike. Waliokunenea wakaaibike, waliokutendea matendo mabaya, na huyu Yesu akakuinua kiwango kingine katika jina la Yesu. Nasema hivi, yoyote aliyekuinukia vibaya, mambo yoyote yaliyokuinukia kinyume chako, akaaibike aliyekuinukia kwa maisha yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Amen. Huyu Yesu ni mzuri. Huyu Yesu ni mtamu sana. Huyu Yesu ni mtamu sana. Ay.
Tumetolewa mahali
Sana hivi.
Ya damu.
Ya damu kabisa.
Pale msalabani.
Alimaliza yote.
Tena akalilia mkwe wangu, Akalilia baba yangu, Akamwambia, "Eloi, Eloi, lama sabakitani," yaani Bwana Mungu wangu, roho yangu naiweka mbele yako kwa ajili ya huyu John, kwa ajili ya Praise, kwa ajili ya wengine watakaonifuata, watakaokubali kwa hii ndoa.
Kabisa. Kila mmoja.
Mungu akubariki, akutendee miujiza katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Mimi nimeona mahali ilitolewa ya damu tena.
Amen.
Siwe uko hapa akija unamchinjia kuku. Ah. Wangu alivalishwa taji ya miiba, kilemba cha ufalme kwa ajili yako, alikomboe, akitoe kwa mizimu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Na ndio maana sasa hivi natangaza mambo ya bwanangu aliyonifunza. Sasa nikiona naringa, maana bwanangu ameniambia ringa, usiogope kwa sababu niko pamoja na wewe. Nimeolewa. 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 Wangapi wameolewa na Yesu? Anzisha tena. Tunataka turudi kwa hiyo ndoa. Wewe hapo hapo usifanye hapo hapo kwa kitu chako. Ringa tu kwa hiyo mastari yako. Hata kama utashika hivi. Bwana wako akuone ukimshikia. Unajua bwana wako muonyeshe kastari kwamba baba umenifurahisha kwa sababu ya ndoa yako. Hebu tuendelee.